Hakuna mwezi ambao unamkumbusha Tanasha Donna mbali kama mwezi wa pili wa kila mwaka. Na kama unakumbuka vizuri, mwezi wa pili wa mwaka 2020 ndio mwaka ambao Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna waliachana, na moja kwa moja ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Tanasha Donna kwa sababu kuna mipango tayari ilikuwa imeshaanza kufanyika, lakini pia kuna mawazo ambayo Tanasha alikuwa ameshaanza kujijengea kwamba Diamond Platnumz ndiye mume wa kufa na kuzikana. Kama unakumbuka vizuri, kuna interview ambayo Diamond Platnumz alifanyiwa mwishoni mwa mwaka 2019. Alisema kwamba yuko tayari kabisa kumuoa Tanasha Donna, lakini pia sio hivyo tu, ataweza kufunga ndoa na Tanasha Donna mwezi wa pili tarehe 14, yani siku ya Valentine ya mwaka 2020. Hivyo watu wengi sana tukawa tunasubiri kwamba huenda Valentine ya mwaka 2020 ndio ilikuwa ni siku ya ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, lakini kwa bahati mbaya sana haikuwa hivyo. Na hapo tayari Tanasha Donna alikuwa ameshajiandaa kisaikolojia kwamba huenda mwaka 2020 angefunga ndoa kwa sababu alikuwa ameshaanza kubadili dini na vitu kama hivyo. Kuna hatua za hapa na pale ambazo Tanasha alikuwa ameshaanza kuzifanya ili tu kuweza kufunga ndoa na msanii Diamond Platnumz. Lakini siku chache kabla ya Valentine ya mwezi wa pili, Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wakaachana. Hili ilikuwa ni zaidi ya pigo kwa Tanasha Donna, na huenda hadi leo hii Tanasha Donna ukimwambia habari yoyote kuhusiana na Valentine anakuwa hakuelewi kabisa. Sasa watu wengi sana walikuwa wanahitaji kufahamu kwamba Valentine ya mwaka huu 2023 imekuwaje kwa Tanasha Donna, kwa sababu Valentine nyingi Tanasha Donna amekuwa hana nazo mzuka tena tangu kipindi kile alivyoachana na msanii Diamond Platnumz. 2021 Tanasha Donna alikuwa ametulia tu, 2022 Tanasha alikuwa ametulia tu. Hivyo watu walikuwa wanahitaji kufahamu kwamba 2023 imekuwaje kwa Tanasha Donna. Basi moja kwa moja nikaingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna siku ya jana kuangalia kwamba ameposti nini, amefanya nini na vitu kama hivyo. Na Tanasha Donna sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye si wa kuposti sana. Kuna siku moja aliposti vitu ambavyo vilileta utata sana. Moja kwa moja kuna baadhi ya watu walihisi kwamba huenda alianzisha mahusiano ya kimapenzi na akaachika, kwa sababu kuna caption alikuwa anaziandika siku za juzi. Kuna hii caption aliandika "Why now?" Hiyo ni caption ambayo Tanasha Donna aliandika, na moja kwa moja watu wakahisi kwamba huenda Tanasha Donna ameachika kwenye mahusiano yake mapya ambayo alianzisha. Sasa alichokifanya Tanasha siku ya Valentine, moja kwa moja aliposti hii hapa picha, akaandika jamani, tusaidie tuchangie Uturuki pamoja na Syria. Kuna tetemeko la ardhi ambalo lilitokea Uturuki pamoja na Syria. Hivyo Tanasha Donna akaonyesha sapoti kubwa kabisa katika kuhimiza mashabiki zake na watu ambao wamemfollow waweze kuchangia chochote kitu kwa ajili ya Syria pamoja na Uturuki. Na cha kushangaza zaidi, Tanasha Donna hajafanya chochote kwenye Valentine ya mwaka huu 2023. Hakuna picha ambayo ameposti inahusiana na Valentine, lakini pia ameona ni jambo la kawaida tu. Comments za mashabiki wengi sana zimejitokeza baada ya kuona kwamba Tanasha Donna hajafanya chochote kuhusiana na Valentine. Watu wengi wanasema kwamba itabidi wanawake wengi wajifunze lifestyle ambayo Tanasha Donna anaishi, kwa sababu aishi maisha ya mkumbo. Of course hivi imekuwa ni kama fashion vile, siku ya Valentine kila mwanamke anajaribu kuaminisha watu kama amepata zawadi na vitu kama hivyo. Kwa mfano Hamisa, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba amejinunulia zawadi, lakini anajaribu kuaminisha watu kama zile zawadi amenunuliwa na mpenzi wake na vitu kama hivyo. Lakini kwa Tanasha amekuwa ni mtu ambaye anasimama kwenye misimamo yake na hakuna kitu chochote ambacho amekifanya siku ya Valentine, ameiacha ipite kushoto na aweze kuendelea na maisha yake ya kila siku. Asante sana, niambie unampongeza vipi Tanasha Donna katika kuhakikisha kwamba anaishi maisha yake wala hafuati mkumbo wala hafuati maisha wala lifestyle ya mtu mwingine. Asante sana. Hapo chini kuna sehemu ya comments, utaandika comment yako yoyote, lakini pia hapo juu kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno, na pembeni kuna alama kengele, utabofya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kupata habari pamoja na stori zetu za kila siku tunazoweka hapa Hot Chamber TV. Nikushukuru na nikutakie siku njema.